Akawa duni huko, kuna mtu bora mbele ya Allah kulikoni huyu aliyosimama hapa. Asije mtu akasimama katika mimbar akajiona yeye ndiye bora. Ule ni uteuzi wa Mungu kwamba leo saa hii Allah ameshaandika minal azal, usimame useme. Kule inawezekana kuna watu bora sana. Usimdharau mtu kwa rangi yake, usimdharau mtu kwa kimo chake, usimdharau mtu labda kwa mwili wake mdogo mdogo. Mwingine utamuona kavaa kanzu ya kawaida, mashaallah, kumbe ana ilmu kubwa, ana nafasi kubwa mbele ya Allah. Inna akramakum inda Allahi atqakum. 13. Sasa ishini, kila mmoja anayetaka nyota mbele ya Mwenyezi Mungu asitafute nyota kupitia mavazi yake, asitafute nyota kupitia rangi yake, asitafute nyota kupitia cheo chake, ushehe wake. Atqakum, ismu tafdhil, yule ambaye yuko mstari wa mbele zaidi katika kumwogopa na kumkimbilia Allah jalla subhana. Kwa hiyo Bwana Mtume alianza na hili alaala mabwana, utu wetu. Inawezekana twatofautiana kwenye vyama vya siasa, lakini tuanzeni hapa, alaala ubinadamu wetu. Hivi vyama vya siasa visitutoe katika utu wetu. Sisi sote tumetoka kwa mzee Adamu na mama Hawa. Leo hii vyama vya siasa vitubadilishe? Leo hii Simba na Yanga itufanye tusipendane? Eti yule Simba, eti yule Yanga. Leo hii vyeo vyetu, kwa nini nimekosa udiwani nimnunie mtu? Unajua wakati mwingine ubinadamu unamkumba mtu. Juzi kuna tumechezwa mpira, timu moja imepata, timu nyingine imekosa. Basi kuna watu hata kuswali hawakuswali, wamenuna. Kuuliza nini? Wamefungwa. Kuna watu hawakuongea vizuri na watoto wao. Kuna mtu anaitwa na mkewe anampuuza, niache huko nini, kafungwa. Wa madaraka ma kufungwa. Sisi sote tumetoka kwa baba mmoja. Kitu cha kwanza, ndugu zangu katika imani, walimu wenzangu wa madrasa, twendeni tukaijenge jamii kwanza, tujitambue sisi sote ni binadamu, tujali utu wetu. Siasa, mipira, biashara na vitu vingine visitugawe na kutupasua. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Baada ya kutujenga hapa, baada ya kutujenga tuishi tukiheshimu utu wetu. Chukua 23 surati Bani Israili aya ya 23. Mheshimiwa MC, maiki ni tamu kuliko koni ya Baharesa. Muda ukifika niashirie. Na mimi gari yangu ya Kichina bwana, kwa ng'aa kadiri inavyokwenda ndo inapata moto. Mimi na download tu hapa. 23 Bani Israili, baada ya kujijua kwamba sisi binadamu, Allah subhanahu wa ta'ala akatutengenezea misingi ya nidhamu katika maisha. Kuwa shehe, lakini jua hakuna shehe asiyezaliwa. Kuwa kiongozi, ishi ukijua hakuna kiongozi asiyezaliwa. Nenda kaishi kama mwanadamu, heshimu na thamini wazazi wako. Hii ni kazi kaifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vaa vizuri, tembea vizuri, kuwa na usafiri utakavyokuwa, lakini usije ukanata ukaleta kiburi mbele ya wazazi wako, utaharibikiwa.